Ebana, mambo vipi? Karibu tena tuweze kupashana pashana na kupeana zile habari moto moto za kimichezo kitaifa na kimataifa. Basi unazipata hapa katika chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani, ambapo sisi kila siku kila saa tunadondosha habari mpya humu ndani, ili uwe mwanafamilia wa chaneli hii na usikose habari zetu zote ambazo tunadondosha humu ndani. Basi nakuomba subscribe. Ukisha subscribe utakuwa umejisajili moja kwa moja na chaneli hii, na kila habari ambayo tunadondosha humu ndani basi utakuwa wa kwanza kuipata habari hiyo katika simu yako ya mkononi. Hivyo na kuomba gusa neno subscribe ili ujisajili moja kwa moja katika na channel hii ya habari za michezo na burudani. Wewe kama ndi mara ya kwanza pia unatazama channel hii, basi gusa neno subscribe. Yani ukishagusa tu neno subscribe, basi utakuwa umejisajili moja kwa moja na channel hii, na kila habari ambayo tunadondosha humu ndani basi utakuwa wa kwanza kuipata habari hiyo. Ebana, kunako klabu ya Dar es Salaam Yanga African, yani wananchi, kuna habari inapatikana hapo, na habari hii ni kwamba Dar es Salaam Yanga African umebisha hodi katika klabu ya Coastal Union kumhitaji Lameck Lawi. Ndio habari hizo kutoka pale katika viunga vya Dar es Salaam Yanga African. Wamepiga honi ama wamepiga hodi kunako klabu ya Coastal Union wanamangushi kuhitaji huduma ya beki wakati Lameck Lawi. Kuelekea dirisha dogo la usajili, uongozi wa Dar es Salaam Yanga African tayari umeanza mazungumzo na uongozi wa Coastal Union kupata saini ya beki wakati Lameck Lawi bana. Klabu ya Dar es Salaam Young African katika dirisha hili dogo la usajili wameanza mawindo yao baada ya kutua katika klabu ya Coastal Union kuhitaji saini ya beki wakati Lameck Lawi ambaye alizua gunzo kubwa baada ya kusaini katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini mwisho wa siku hakutua katika klabu hiyo na mwisho wa siku kwenda Ulaya katika klabu ya KRC Genk kwa ajili ya majaribio. Baada ya kufeli majaribio, basi akarejea Tanzania na kuendelea katika klabu yake ya Coastal Union, na dili la kutua katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba likawa limekufa. Hivyo basi Dar es Salaam Young African wameanza mazungumzo na uongozi wa Coastal Union kwa ajili ya kupata saini ya beki huyo wakati Lameck Lawi. Option ya pili, mambo yakienda ndivyo sivyo, basi kwa Lawi uamuzi utakuwa ni wa kumrejesha kikosini dirisha kubwa la usajili Kinda Shaibu Mtita ambaye anakipiga kwa mkopo wa mwaka mmoja wa moja moja katika klabu ya Wakiso Giants ya Uganda. Hivyo Yanga wapo katika mawindo kuipata saini ya Lameck Lawi kutoka katika viunga vya Coastal Union, lakini dili hilo likishindikana, basi watageukia kwa mchezaji wao ambaye walimtoa kwa mkopo kuelekea katika klabu ya Wakiso Giants ya Uganda, na si mwingine huyu ni Shaibu Mtita kwa ajili ya kuboresha kikosi hicho kuelekea michuano ya kimataifa. Kumbuka Dar es Salaam Young African wanashiriki michuano ya klabu bingwa barani Afrika na wapo katika hatua ya makundi. Basi hii ni habari kutoka pia katika viunga vya klabu ya Dar es Salaam Young African juu ya kuanza mazungumzo na beki wakati Lameck Lawi kutoka katika klabu hiyo ya Wanamangushi Coastal Union kutoka pale jijini Tanga. Basi hizi ni habari kutoka pale ndani ya viunga vya Dar es Salaam juu ya kumhitaji ama kuhitaji saini ya beki wakati huyo Lameck Lawi ndani ya Coastal Union kuelekea katika mitaa ya Twiga na Jangwani, yaani katika klabu ya Dar es Salaam Young African. Lameck Lawi alisha saini kandarasi na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na Simba wakamtambulisha, ila Coastal wakadai hawaitambui Simba katika usajili huo, na mwisho wa siku tukaona Lameck Lawi akielekea katika klabu ya KRC Genk kule Ubelgiji, lakini mwisho wa siku Akafeli majaribio na kurejea Tanzania na kuendelea na klabu yake ya Coastal Union. Hivyo Dar es Salaam Yanga African wapo serious kuhakikisha kwamba wanaipata saini ya beki huyo wakati kutoka katika klabu ya Coastal Union ambaye atakuja kuitumikia klabu ya Dar es Salaam Yanga African. Basi hizi ni habari kutoka katika viunga vya Dar es Salaam Yanga African kuwa tayari wameshaanza mazungumzo na Coastal Union juu ya uhamisho ama ya kuhitaji saini ya Lameck Lawi, beki wakati, kwa ajili ya dirisha dogo la usajili la Januari ambalo linatarajiwa kufunguliwa Disemba 15 mpaka Januari 15. Hivyo Yanga tayari wameshaanza harakati za kuboresha kikosi chao kuelekea michuano ya kimataifa na pamoja na upande wa ligi kuu pia, huku wakiangalia nyota kadha wa kadha kwa ajili ya kuwasajili kuelekea dirisha dogo la usajili, na tayari wamesha bisha hodi kama nilivyokuambia katika klabu ya Coastal Union kuhitaji saini ya beki wakati Lameck Lawi ambaye alizua gunzo sana katika mashabiki wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Mwisho wa siku akasalia katika klabu yake hiyo ya Coastal Union. Tusubiri Lameck Lawi ama Dar es Salaam Yanga African wao watafanikisha dili hilo la kumng'oa Lameck Lawi katika viunga vya Coastal Union na kutua katika mitaa ya Jangwani na Twiga. Tusubiri tuone dirisha dogo la usajili la Januari ambalo lafunguliwa Disemba 15 mpaka Januari 15. Kama huja subscribe basi nakuomba gusa neno subscribe na pembeni na neno subscribe na kialama cha kengele. Ukishafanya yote hayo mawili basi utakuwa umejisajili moja kwa moja na chaneli hii ya habari za michezo na burudani. La kwanza, gusa neno subscribe, utajikuwa umejisajili moja kwa moja.